Karibu katika channel ya Top5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Leo Top5 Media tupo katika upande wa anga za kimataifa, katika upande wa michezo ama soka, na tukio ambalo lilikuwa katika kule barani Ulaya ni tukio lile la kumtafuta mwanasoka bora wa duniani, na ifahamike kuwa mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Barcelona Lionel Messi ametoa tuzo hiyo kwa mara ya sita. Ikumbuke kwamba Lionel Messi alikuwa na mpinzani wake Cristiano Ronaldo na beki wa Liverpool anayefahamika kwa jina la Van Dijk, na katika kinyang'anyiro hicho Lionel Messi amefanikiwa kuibuka mshindi wa kwanza wa mchezaji bora wa dunia kwa mwaka 2009. Hii inakuwa ni mara ya sita kuchukua kiatu hiko, na aliyofuatia kwa kuchukua kiatu hiko mara nyingi ni Cristiano Ronaldo ambaye amechukua mara mbili. Messi anakipiga katika klabu ya soka ya Barcelona. Kwa msimu wa mwaka jana alisaidia timu yake kuchukua kombe la ligi na pia alisaidia timu yake kufika hatua ya nusu fainali, ndipo alipotolewa na klabu ya soka ya Liverpool. Na ifahamike kuwa kulikuwa na upinzani mkubwa kati ya Messi na Van Dijk katika kuchukua kiatu hiko. Lionel Messi ameweka heshima kuwa mchezaji wa Kiargentina aliyebeba kiatu hiko mara sita, ambapo katika historia ya soka hamna mtu aliyofanya kitu kama hicho. Tunamtakia Lionel Messi pongezi nyingi na baraka nyingi ziende kwake, aendelee kufanya vizuri. Pia tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na mchezaji huyu Lionel Messi kuchukua kiatu hiko kwa usiku wa leo. Na Messi amefanya vizuri sana katika msimu uliopita. Ifahamike kuwa alisaidia sana timu yake kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali, na katika UEFA alitolewa na timu ya soka ya Liverpool, na kwenye ligi alisaidia timu yake kubeba, na ifahamike kuwa alibeba kiatu cha mfungaji bora wa UEFA, pia alibeba kiatu cha mfungaji bora wa ligi kule nchini kwao Hispania. Lionel Messi alimpiku Van Dijk, pia akampiku Cristiano Ronaldo katika kinyang'anyiro hicho. Na ikumbuke kuwa mchezaji bora chipukizi ama kinda amechukua ni Matthijs de Ligt ambaye alipiga katika klabu ya soka ya Ajax na sasa yuko Juventus. Na golikipa bora katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo amechukua Alisson Becker. Alisson Becker yeye anakipiga katika klabu ya soka ya Liverpool na huyu ni Mbrazili. Amefanya vizuri katika kulinda goli. E bwana, mimi nilikuwa ripota yako Eli, tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na wachezaji hao waliochukua tuzo hizi usiku wa kuamkia kesho, ambapo ni usiku wa Jumatatu katika saa za Afrika Mashariki. Na Messi anatarajiwa kurudi katika klabu yake ya soka ya Barcelona kuendelea na majukumu, na wachezaji wengine pia ambao walienda katika kinyang'anyiro cha tuzo watarudi katika majukumu yao. Tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na Messi kuchukua kiatu hiki. Pia tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na pongezi kwa Messi, au unamshauri nini, au unasema nini kuhusiana na Ballon d'Or. Je, ni yake amestahili au hajastahili? Asante sana. Karibu katika channel ya Top5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.